Ya vifaa katika shule zetu. Kwa mfano, watoto wanaofikia umri wa kupevuka, especially watoto wa kike, serikali inaendelea kuwashauri kwamba wananchi wanapojenga darasa wakumbuke kutenga chumba maalum kwa ajili ya watoto wanaopevuka katika kufikia umri wa kupevuka. Hilo ni hamasa ambayo tunaendelea kuhamasisha wananchi. Nasema katika vyumba 10 au vyumba 5 vya madarasa ni lazima kitenge chumba maalum na mwalimu muhusika ambaye amechaguliwa kwa ajili ya kushughulikia watoto. Kwa hilo swala lipo katika halmashauri yetu, tunaendelea kuhamasisha wananchi kutenga vyumba. Lakini swala la kivifaa, hili swala sio jukumu la serikali kwamba iseme leo inaweka vifaa vile vya kwa ajili ya mtoto kujisaidia wakati ule, wakati wakiingia katika siku zake. Lakini serikali lengo lake ni kwamba mwalimu awepo wa kuhudumia watoto, lakini cha pili chumba ambacho hicho chumba kiwe na usalama. Kiwe na usalama ili mtoto akiingia pale ajione yupo nyumbani. Kwa sababu hapo zamani palikuwa na taratibu kwamba mtoto anapofikia siku za kupevuka maana atakosa, hataenda shule kwa wiki moja. Sasa tukiangalia kimaumbile, je, katika miezi kuna miezi 12, maana yake mtoto akose wiki ngapi? Ukijumlisha wiki moja katika kila mwezi na ukizidisha mara 12, unaweza kukuta mtoto apoteza kipindi cha masomo kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunashauri wananchi waendelee kufanya nini? Waendelee kutenga vyumba na kuweka vifaa vile ambavyo vinahusika.